Tumesikia neno lako Jehova Shama, mioyo yetu inakuja kwako Adonai, inasema ni asante kwako El Shaddai. Wewe ulituma neno lako e Bwana, ili lituponye, ili lituinue, ili litupe nguvu Jehova Shama. Kwa neno lako Adonai, kwa neno lako El Shaddai, tunakushukuru e Bwana, wewe uliyejifunua waziwazi mchana wa leo, wewe uliyejifunua waziwazi e Bwana na kutukamilisha Jehova Shama katika pendo lako, katika uzima wako, katika chanzo cha uzima, tuko mbele zako El Shaddai. Mioyo yetu e Bwana imefikiwa na uhai wa neno lako na uzima wa neno lako. Tunakushukuru. Chapie Bwana makofi.
Uko hapo unasema nimesikia neno, lakini kuna kitu kwenye maisha yangu hakijakaa sawa. Nazitaka fadhili za Bwana zinifunike, na utaka mkono wa Bwana. Nimekuja hapa purposely maisha yangu yawe mengine, sitaki tena kutoka hapa nikawa yule yule. Nataka uinue mkono wako kwa sababu nataka niombe na wewe. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Watendakazi, naomba tuwe sharp sana kwa sababu miundombinu yetu huko haiko rafiki. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Jitahidi msiwarundike sana, hivyo mtawahudumiaje? Pastor Keti, hivyo mtawahudumiaje? Watendakazi, naomba tuwe very sharp. Very sharp. Asante Yesu. Asante Yesu. Hii ni zamu yako, mamlaka ya mbingu kukuhudumia. Hakuna neno unaolipitia ambalo mbingu haiwezi kwa ajili yako. Nataka tu ujiachilie, mpe nafasi. Na umekuja lakini unataka ushirika. Unataka ushirika na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kwamba mimi sijaokoka, lakini leo nataka nimpe maisha. Yeye ayatawale maisha yangu. Mimi mwenyewe nimeona siwezi tena. Siwezi tena. Nataka yeye ayatawale maisha yangu. Asante Yesu. Nitakupa hiyo nafasi huyo mtu ambaye kabla haujakuombea tukutenge na unachopitia na kuomba kwanza, mpe nafasi Kristo atawale maisha yako. Huo ndio muujiza namba 1. Hata hayo ambayo Bwana atayapanda ndani yako yatadumu, yatadumu vizazi na vizazi. Lakini cha msingi ni Yesu atawale maisha yako. Wewe ambaye uko tayari tukuongoze Yesu atawale maisha yako, nipungie mkono popote ulipo. Nipungie mkono, inua mkono wako juu. Asante Yesu. Kuna watu wa Mungu pale. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya. Kama ulivyonyosha mikono yako juu, naomba ufuatishe maneno haya kutoka ndani ya uvungu wa moyo wako, na Roho Mtakatifu anaenda kuachilia muhuri na kuyathibitisha mbele ya kiti cha enzi. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, mtoto wako, nimesikia neno lako mchana wa leo, ninasihi neema yako ya kwamba Bwana ukanisamehe katika uovu nilioufanya kwa kujua au kutokujua. Mchana wa leo ninakusihi utawale maisha yangu na uniandike katika kitabu cha uzima. Ee Bwana, ninakushukuru kwa kuwa mchana wa leo nimepata neema ya kuhesabika ya kwamba mimi ni mtoto wako, umenizaa kwa mara ya pili. Ninakushukuru kwa kuwa ni wewe Bwana uliyeiokoa roho yangu mchana wa leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana. Kama ilivyo shangwe mbele ya kiti cha enzi Jehova Shama, ndivyo ilivyo mbele zako mchana wa leo. Tunasema asante kwa ajili ya nafsi hizi Jehova zilizopiga kura kwako, ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Roho Mtakatifu, ninaomba e Bwana ukawakuze katika kichwa chako.
Yale Bwana amefanya ni makubwa mno. Haleluya. Hebu piga tena kelele mbele za Bwana. Rudisha utukufu mbele za Bwana. Rudisha azama mbele za Bwana. Bwana akifanya kelele za shangwe lazima zifike katika kiti cha enzi, ya kwamba tunarudisha utukufu kwake. Haleluya. Piga tena makofi kwa Bwana. Wanawake vigelegele kwa Bwana. Atukuze huyu Bwana, mpigie makofi Elishadai. Haleluya.
Haleluya wanawake. Haleluya. Amen. Tunao wanawake ambao wametendewa. Haleluya. Wametendewa na Bwana na wanayo maneno ambayo Mungu ameyafanya ndani yao. Tunataka watushuhudie kwa kifupi. Haleluya. Vile ambavyo Mungu amekufanyia. Ulikuja mahali hapa, labda hauko vizuri, hujisikii vizuri, ulikuwa na shida hii na hii, lakini Mungu amekufanyia. Kuna watu walikuwa na ganzi, lakini hapa saizi hawana ganzi. Haleluya. Kwa nataka utoe ushuhuda wako, kile ambacho unaona kabisa Mungu amekufanyia. Haleluya. Ushuhuda ni kile cha uhalisia ambacho Mungu amekutendea. Kwa nataka umwaibishe adui, usione aibu. Amina. Sema mwaibishe adui ili iko kitu kisirudi tena ndani yako. Haleluya. Haleluya wanawake.
Kwa jina naitwa Maria John.
Maria, sogeza.
Kwa jina naitwa Maria John. Natokea Mbezi. Namshukuru Mungu nilivyokuja sio sawa na sasa hivi. Sasa hivi nimepokea uponyaji.
Maria, umepokea uponyaji wa nini? Labda tushuhudie.
Nilikuwa naumwa tumbo, tumbo lilikuwa linanibana sana sehemu hii. Lakini baada ya maombezi
Tumbo limeachia.
tumbo limeachia.
Haleluya wanawake, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna maumivu tena. Kweli Maria, ninavyokubonyeza usikii maumivu? Hakuna kabisa.
Sisikii.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Maria. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Piga makofi ya shangwe mbele za Bwana.
Amen. Mungu akubariki Maria. Maria, umeokoka? Neema, naomba mchukue Maria. Anatakiwa uokoke Maria. Haleluya. Wamama Living Water tupo? Msiniangushe siku tatu zote tena za mfungo. Naomba msipoe hivyo. Wamama Living Water tupo? Haleluya. Karibu mwanamke jasiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa ni mara ya pili kusimama katika mkongamano wa semina.
Nakumbuka ulikuwepo.
Nilikuwepo mara ya kwanza, nilikanyaga hapa.
Na kesho kwenye ibada unatakiwa uwepo na usali mahali hapa. Mama Tongola. Mama Tongola, nimuone mama kesho kwenye ibada.
Kila ninapokuwepo mahali hapa, kukanyaga mahali hapa kwangu imekuwa ni baraka na uponyaji pia. Mimi nilikuwa na muda mrefu sana, nilikuwa napitia shida ya mgongo na mguu kutembea. Nilikuwa nashindwa kabisa kutembea hivi. Kuvaa viatu kama hiki nilichovaa leo, nilikuwa siwezi kuvaa miaka mingi.
Aha. Haleluya.
Lakini Mungu amenitendea, naweza kuvaa, naweza kutembea vizuri.
Amen.
Nilishindwaga kutembea, natembea namna hii mpaka nishike kiuno. Lakini sasa kiuno changu kimenyoka.
Na mchuchumio unavaa.
Haleluya.
Mchuchumio navaa, naweza kutembea,
Tukufu kwa Bwana.
Haleluya.
Heshima kwa Bwana.
Kuchuchumaa, unaweza kuchuchumaa mama?
natembea vizuri bila shida yoyote.
Hebu tachuchumaa kidogo tuone. Unachuchumaa. Haleluya. Yesu amefanya. Amen. Anatembea kisichana, halafu anaweza kuchuchumaa, anainuka. Sasa jiulize wewe uko mahali hapa, Bwana amefanya kwako, unaweza? Amina. Na anatembea kisichana na mchuchumio, anafanyaje? Anavaa. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mwanamke huyu.
Amen.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana, amekuwa ni mponyaji kwangu kwa kweli, naendelea kupona. Ngozi yangu ilikuwa ni mbaya, sasa hivi naendelea kutakata na ng'aa. Ni kwa ajili ya mahali hapa, hapa Mungu yupo na Mungu anaponya.
Haleluya. Amen.
Amina. Sina mengi ya kusema, ila nasema asante Mungu.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mama, unabidi uabudu mahali hapa mama. Mama Tongola, huyu mama kwa kweli antipisi, hebu naomba mumkumbatie. Huyu mama anatakiwa awepo mahali hapa. Bwana anamtakatisha hivi.
Na kweli alipokuja mwezi uliopita tofauti. Sasa je, akikaa mahali hapa atakuwaje mwanamke huyu? Haleluya. Atakuwa mwanamke wa ajabu sana. Karibu binti mrembo, tuambie Yesu amefanya nini kwako ulivyokuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukasogea pale. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Stella, nakuja kumshuhudia Mungu. Nasema Mungu asante kwa sababu kuna mara nyingi nilivyokuwa ninaomba, nikiwa ninaomba kwa kumaanisha, mara nyingi nilikuwa ninatokea kama hali mkono unakuwa yani kama vile unakuwa ni mzito. Lakini leo nikati naomba nikasema, Mungu, kila pando ambalo si la kwako, naomba Mungu ling'olewe. Wakati naomba mkono ukarudi kama vile vile unavyofanyaga ukawa unauma. Nikiacha waga unapoa, lakini nikiendelea kuomba waga unauma. Lakini leo nikasema hii hali ninaikataa kwa jina la Yesu. Wakati nakataa na mkono ulienda ukaachia.
Amen.
Sasa ulivyoachia nikamshukuru Mungu, nikajisikia ni furaha ya namsema Mungu asante kwa sababu yeye ndo la tenda.
Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Bila yeye nisingefanya, lakini ni Mungu, ni neema ya Mungu ilienda kunipa kutenda yale yote.
Amen.
Asante.
Shangilie Bwana kwa ajili yake. Alikuwa akiomba mkono unafanyaje? Unauma. Sasa hivi hakuna maumivu tena. Na leo ukaombe. Amina. Ukaombe leo. Haleluya. Karibu mami.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika mahali hapa. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Alinishuhudia dada Placidia jana, alinipigia simu akasema kesho kuna semina. Kwa kweli nikasema hiyo semina nitaenda, maana kile anachokifanya hakiendi, kama jinsi mama alivyohubiri akasema kile unachokifanya hakiendi. Ni kweli hapa nilipo nipoteza kila kitu, hata mume alishafariki. Kwa hiyo nikawa kile anachofanya hakiendi. Lakini leo kwenye maombi haya tunavyoomba hapa, walivyotamka kwamba kila mtu akataa hiyo hali, nikaendelea kuikataa ile hali, nikasema hali yote ya kupoteza kila anachokifanya akiende, biashara anazofanya haziendi, ninakataa. Yani jinsi nilivyokuwa naendelea kukataa, nikaikuta kama hasira ya kimungu kaingia ndani yangu, nikaendelea kukataa. Yani maji kama ya baridi yakaingia kwenye mikono, mikono ikaanza kufanya hivi kama vile kuna vitu navuliwa kwenye mikono yangu, nikawa kama vile vitu vinatoka kwenye mkono wa kushoto na wa kulia. Nikasema Mungu asante. Ndio huyu dada akaja akanikumbatia, akasema, akanikumbatia, akaniombea, akaniambia sasa mshukuru Mungu. Kweli mikono ilikuwa inauma alipokuja kunikumbatia. Baadaye aliponikumbatia tukaomba, akaniambia sasa endelea kumshukuru Mungu, mikono ikawa imeshakaa sawa. Kwa hiyo ninaamini kabisa mimi nimeshapokea. Najua baraka zangu zipo, nimeshazipokea baraka zangu.
Haleluya.
Najua mikono yangu ndio ilikuwa baraka zangu zilishikiliwa na adui, zimerudi. Yaani uhakika huo ninao.
Amen.
Amen.
Nenda na ukawe na vingi.
Amina.
Nenda ukafanye vile ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Karibu binti.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile na sababu ya kumshukuru Mungu. Jina langu naitwa Pascalina Stanley Mwampulo. Kwa kweli hata yani kufika mahali hapa kweli namshukuru Mungu. Nimemwona Mungu. Kuna hali mbaya zilikuwa zinanifuatilia lakini kwangu zimeshindwa kwa jina la Yesu. Na mimi nimezikataa na hakika nimemwona Mungu, nimeona mkono wake, nasema Mungu asante.
Amen. Mungu amekutendea nini? Usirudishe kwanza mic. Zile hali mbaya ni zipi ambazo zilikuwa zina
Kama hali za uchawi, kama hali za yani za vita zinanitatilia kwangu, yani kama kutoa ufahamu wangu, yani sijitambue katika kazi ya Mungu, lakini nikasema sitaki, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Saizi unajitambua na utaendelea kujitambua.
Amen. Najitambua.
Nataka uamini hivyo.
Amen.
Hakuna kitakachokuweza.
Amen.
Wewe ni mtumishi, utatumika madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana. Naomba, nimeona mwenyekiti wa mabinti, naomba mchukue huyu binti aweze kusaidiwa. Huyu binti anahitaji kusaidiwa zaidi. Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Sarafina, naabudu hapa. Ila Mungu kila siku ananifanyia mambo makuu ya ajabu. Nilivyokuwa hapa nakumbuka mama alisema ninavyokuja kusali hapa Living Water mpiga kwanza na picha. Mimi kabla sijaokoka niko paka kwenye kioo hivi ninajiogopa. Lakini namshukuru Mungu wa Living Water nilivyoanza tu kuabudu hapa nimekuwa binti wa tofauti. Kioo sasa tena sikiogopi. Leo nilipokuja hapa kwanza asubuhi leo ikanipeleka mpaka Buguruni sababu mimi nauza matunda. Kwa na shetani akanisimamia pale pale. Akasema hadi uende Buguruni. Na mimi nikamwambia Mungu, Buguruni naenda na kwa mama nitawahi. Naomba Mungu nipe usafiri mpaka nikifika Buguruni nisipate foleni. Hapa nimeondoka saa 2:30. Nikiwa Buguruni leo inaniambia endelea kuzunguka.
Bahati mbaya nikamwambia Roho Mtakatifu, Baba, nataka matunda ya haraka na ni mazuri, nisizunguke sana, nataka niwahi kanisani. Kweli akatokea kijana mmoja hivi kwenye gari, dada, matunda haya hapa mazuri sana. Kweli mimi kuiangalia ni mazuri. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 7,000. Nikamlipa nikarudi. Sasa niko stendi, magari ni ya shida. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba ongea na mimi. Nataka leo nikakipokea kilichokuwa changu. Muda ule tumbo linanisumbua toka juzi, limejaa gesi. Kile ninachokula, yaani naona kama vile yaani sitamani kula, ile tumbo limejaa kama nimeshiba. Unaona? Lakini sasa namshukuru Mungu, nilivyokuja mahali hapa, mama alivyoanza kuongea, nikajisi tumbo kama vile linavuruga. Yaani linavuruga, linavuruga. Baadaye nikajikuta nimepoteza fahamu. Namshukuru Mungu Living Water, kweli amenitendea mambo makuu. Nimepona.
Haleluya, haleluya.
Nimepona.
Mshangilie Bwana.
Na washauri akina mama wenzangu, msimwache huyu Mungu. Mimi nimepita kwenye mapito magumu ambayo mpaka sasa namshukuru Mungu Living Water. Mume wangu alikopa alionizalisha alinitelekeza, lakini kutoka na maombi ya hapa bwanangu toka juzi ada imeshatangulia shuleni, kwa hiyo mwanangu Jumatatu anaenda, ada imelipwa.
Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu hapa.
Piga makofi mbele za Bwana.
Namshukuru sana Mungu Living Water.
Piga makofi ya shukrani kwa ajili ya mwanamke huyu. Ila naomba unione baada ya ibada, sawa?
Jina langu naitwa Beata. Naitwa Beata. Leo nilivyokuja, hii hali ilikuwa tangu juzi. Kuna watu nimewabeba moyoni, lakini leo nimewasamehe kabisa na nimekuwa huru. Naamini hivyo.
Umetangaza msamaha.
Nimetangaza.
Mpigie makofi Bwana. Ila sikia nikwambie, unabidi usome darasa.
Nipo darasani.
Upo darasani. Oh, haleluya. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya binti. Ametangaza msamaha na nimeona Roho Mtakatifu amemhudumia sana. Beata, nenda pale kwa Auntie Neema, nenda pale kwa Pastor Neema. Karibu mami.
Kwa jina naitwa Mosi, natokea Mbezi. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mauvimbe kwenye tumbo, lakini leo nimepona. Operation niliyoipata hapa leo sitafanyiwa operation tena. Hii ni operation kamili, kwa sababu ilikuwa inaniuma sana.
Haleluya. Oh, asante Yesu.
Naenda operation, nikitoka odini naona wenzangu wameletewa mauvimbe yao kwenye chupa, mimi sioni. Nikimuuliza dokta, sasa uvimbe uko wapi? Ananiambia tu hamna kitu, tumekwangua kwangua tu, tumetoa sijui ovary cyst. Lakini leo dokta aliniambia kwamba na uvimbe tena nitafanyia operation, lakini sitakwenda tena, na nilishasema sitakwenda kwa sababu maombi ya leo niliombewa hapa, vitu vyote vilivyokuwa kwenye tumbo langu naona vimetoka, na pia niko safi.
Hauna. Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na pia wakati wa maombi nilikuwa wakati tukinyanyua mikono nasikia ganzi kwenye mikono, lakini saa hizi sisikii tena ganzi. Namshukuru Mungu, nitaendelea kumtumikia.
Haleluya.
Nashukuru mamangu mdogo Pisi amenileta, nasema asante mama.
Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Hakuna tena kufanyiwa operation. Kama unavyoamini ndivyo itakavyokuwa. Simama na imani yako. Mpigie Bwana makofi. Wanawake walipung'ota, wapokeeni hawa wanawake jamani, msiniangushe, mimi nawahitaji. Haleluya. Wapokeeni hawa wanawake, ni wanawake wazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu.
Kwa jina naitwa Brenda. Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Brenda.
Brenda.
Yeah. Namshukuru Mungu Mama Tongole aliyonileta mahali hapa, maana nilikuwa na vifungu tu vingi sana. Naamini kabisa nimefunguliwa. Pia nilipoingia hapa mahali hapa, nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma sana, lakini kwa sasa hivi najisikia vizuri.
Kichwa kimeachia.
Kimeisha.
Mpigie Yesu makofi. Brenda amepokea uponyaji. Haleluya. Na umeniahidi kesho nitakuona kwenye ibada. Mungu akubariki. Karibu. Tutawaambia kwa majina, unaitwa nani? Sogea pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea tena kidogo. Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Edina Yona.
Edina, sogea tena.
Kwa majina naitwa Edina Yona. Namshukuru Mungu. Nilipokuja mahali hapa tumbo langu lilikuwa limejaa sana, lakini baada ya maombezi nimeona mkono wa Bwana ukinigusa, tumbo halijai tena kama mwanzo.
Asante Yesu. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya Edina. Edina, nenda kule. Edina amepokea uponyaji. Tumbo lake lilikuwa linajaa na halijai tena. Amini hivyo imekuwa kwako.
Haleluya.
Jitahidi kusogeza mic karibu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na upendeleo wake ambao Bwana amenipa kibali cha kuwepo mahali hapa.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Sara Benedict Mlelwa, ni binti yake Mama Devi ambao kwa jina ambayo anafahamika mahali hapa ni Placidia. Kwa kweli naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu ambaye ameona ni vema mimi kunileta mahali hapa ili niweze kujifunza.
Amen.
Nimefika mahali hapa, ni somo zuri. Kwanza yani nimefurahi, yani nimepata kitu cha tofauti sana. Wakati mama amesimama kufundisha, amefundisha somo zuri sana. Mimi ni mwanafunzi, ninasoma, niko kidato cha 4, natarajia kufanya mtihani mwezi wa 11 tarehe 14. Lakini amesema mwanamke mwenye moyo uliobeba mafanikio. Nikasema Mungu wangu, niko mahali hapa, ili neno ninalipata sasa hivi. Mbele yangu ninaona mtihani, na moyoni mwangu nilikuwa nimejaa mashaka, kwa sababu yani nina hofu, yani siamini kama kweli nitaenda kufikia ule mtihani, kwa sababu nina historia kubwa sana nyuma yangu. Nimeshakaa miaka 8, leo ndo nashika peni naandika, nasoma Kiingereza wakati nimetoka kwenye Kiswahili. Nikapata nguvu kupitia lile neno ambalo limefundishwa na mama. Yani limenivusha, limenipeleka mahali.
Haleluya. Asante Yesu.
Lakini licha ya hivyo, nina rafiki zangu ambao wako pale shuleni, tunawaombea. Lakini yani kwa namna alivyofundisha, nimebeba mzigo mkubwa sana ndani yangu.
Amen.
Nikawa nawaombea wakati maombi yanaendelea, japo shuleni naendelea kuwaombea toka kipindi cha nyuma, lakini leo nimepata nguvu ya tofauti sana kuweza kuwaombea, na ninamwamini Mungu amewatendea, ameshafanya.
Amen. Haleluya.
Hapa ninasubiri ushuhuda katika Jumatatu nikienda shule, najua watanipa maushuhuda makubwa sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen.
Ninamsubiri hayo maushuhuda, yani nasubiri kwa hamu, ninaamini Mungu amefanya.
Amen. Haleluya. Mungu amefanya kwa binti huyu. Haleluya. Nenda pale kwa mtumishi wa Mungu Neema. Mungu amemtendea. Amina. Na kupitia hiyo tarajia kufaulu. Haleluya. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Karibu, simama pale katikati. Sogea tena.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Isabela Johannes. Nashukuru sana kwa sababu mimi nchi hii ni mgeni. Mimi kwetu nimetokea Sauzi kwa babangu, mamangu Mmalai. Kwa hiyo namshukuru sana dadangu Mama Deniza ndio ameshtua leo, anasema Masala twende kanisani kwetu, na nimefika hapa kweli najua Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru nimekuja hapa, mimi kichwa kinaniuma sana na nikiumwa kichwa nikimeza dawa mimi navimba uso mzima hata panado. Lakini nimekuja hapa kwa mama mtumishi ameniombea, naona kama kichwa kile kimeacha kuuma mpaka sasa hivi niko vizuri, nashukuru Mungu sana.
Na hakitauma tena.
Sina tena.
Mpigie Yesu makofi. Hakuna kuumwa kichwa tena.
Hakuna.
Amen. Imekuwa, amini hivyo.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Nenda pale kwa mtumishi wa Mungu. Karibu binti mzuri. Mungu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kufika mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili. Pia napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu Placidia.
Amen.
Ni mama mzuri kwangu. Yeye ndo amenishawishi mpaka kufika hapa. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na maumivu makali, nilikuwa nikipata maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini namshukuru Mungu wakati wa maombezi nilisikia tumbo linauma sana. Lakini alivyoendelea kuniombea tumbo likawa limekata.
Amen.
Namshukuru Mungu na namshukuru Mungu kwa sababu naamini halitaniuma tena.
Halitauma tena.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Umeshapokea uponyaji, halitauma tena. Amina. Mshangilie Bwana kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea kidogo.
Hapa.
Karibu.
Jamani, nashukuru Mungu nimefika mahali hapa, nimejifunza.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ivana, natokea Kigamboni.
Wow. Ivana, karibu.
Nina dada yangu pale, toka wiki iliyopita alikuwa ananiambia, mdogo wangu nataka twende kanisani ninaposali. Basi nikawa na sababu nyingi nyingi, lakini juzi nikakutana naye akaniambia Jumamosi kuna misa tuondoke saa 1. Bado moyo wangu ulikuwa mzito sana, lakini nilifikisha taarifa hizi kwa mume wangu.
Nashukuru Mungu, mume wangu ndo alinitia nguvu mpaka jana jioni ametoka kazini karudi, nikamwambia dadangu alikuja tena kuuliza twende kwenye maombi.
Wow.
Bado nilikuwa na sita kuja, lakini yeye ndo alienda kabatini akanichagulia mpaka nguo ya kuvaa, akanipa nauli, akaniambia mke wangu nenda kanisani.
Wow. Haleluya. Hebu mpigie huyo mbaba makofi, mbaba mzuri. Ah, Mungu azidi kumbariki.
Namshukuru sana Mungu kwa kunipa mume ambaye ananisapoti hata kumtambua yeye Mungu wangu. Basi nimefika hapa, nilikuwa na mzigo mzito sana, siwezi kusamehe, nina maumivu, machungu kweli. Hata nilikuwa akisimama pale mama mtumishi wakati anahubiri, akisema kitu kinanigusa, najikuta machozi yanatoka, hata sijui kwa nini nalia. Lakini nashukuru Mungu, tulivyoambiwa watu wanaotaka kuombewa, nimesogea mbele, nimeombewa.
Amen.
Nashukuru Mungu, hata ninaporudi nyumbani nina amani, nimetoa mzigo.
Amen, amen, amen. Na utazidi kuwa mke mzuri. Nenda pale kwa mtumishi wa Mungu Neema. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya, wanawake wa Living Water. Haleluya. Yaani mimi natarajia wanawake wanaokuja huko wapokelewe, wajisikie wako nyumbani kwao kabisa yani. Haleluya. Tuwapokee vizuri. Haleluya. Tuwapokee vizuri hao wanawake ambao Mungu amewaleta kwetu. Karibu. Unaitwa nani mama? Mungu kakufanyia nini? Mungu kakufanyia nini? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Elieti.
Nani?
Mimi naitwa Elieti.
Eriet.
Nilikuwa nikija hapa kuombewa, nilikuwa nasumbuliwa na UTI na tumbo lilikuwa linaniuma mara kwa mara. Walipotangaza haya maombi, mimi nikajisikia kuja, nikawa nasukuma kuja. Nimekuja hapa tumbo lilikuwa linaniuma na kiuno kilikuwa kinauma. Mara tu baada ya maombi nikajisikia kufunguliwa. Amina.
Amen. Kwa hiyo uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Una uhakika?
Ndiyo.
Hebu hamna, angalia cheki cheki yale maumivu hayapo. Haleluya! Huyu ni Yesu amefanya. Wamama wa Living Water, naombeni mnyanyuke. Yaani mimi kwa kweli natamani wamama wapokelewe kwa penzi. Haleluya. Lile penzi letu lile, tuwakumbatia wanawake. Karibu binti mrembo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea hapo.
Kwa jina naitwa Flora Tobias. Wiki iliyopita nilienda nikapima nikakutwa na mimba na uvimbe. Alafu akaniambia kondo la uzazi limekaa vibaya. Nilipotoka hospitali nikaenda kwa Mama Keti, akanishauri nije nionane na mama. Nikuja nikaonana naye akanifanyia maombi, na leo nimekuja nimefanyiwa maombi, najisikia vizuri. Naamini Jumanne nikirudi nikipima nitakuwa mzima.
Haleluya. Sasa hebu niambie Flora, wewe ulikuwa unasikia nini wakati umekuja hapa? Ulikuwa unasikia nini?
Maumivu yameisha.
Maumivu yapo? Hamna maumivu. Sasa nataka nikwambie hakuna kiuvimbe chochote kwenye mfuko wa uzazi.
Amina.
Pokea.
Amen.
Amen. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya ubinti. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu naitwa Grace Petro. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Leo ni mara ya kwanza kufika mahali hapa. Sijawahi kufika.
Amina.
Vile vile namshukuru mwalimu wangu, Mwalimu Prisdia, ndio aliyenipigia simu afu nikaja mahali hapa.
Haleluya.
Mimi kiukweli nilivyotoka toka alivyonipigia jana simu, ndani ya moyo wangu nilimkubalia, lakini sikuwa, yani kuna kitu fulani kilikuwa kinaniambia nisije, lakini yeye nilikuwa simwambii. Nikakaa baadaye nikasema hivi kwa nini nisiende? Baadaye nikakaa nikalala, nikaamka saa 9 usiku nikaanza kuomba. Na ndani ya moyo wangu sina amani, nikaomba. Baadaye nikaanza kusoma Biblia. Nikasoma kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Ile ilifika saa 11 nikawa nimekaa hivi, nikawa na tafakari. Wakati nimekaa na tafakari nikashangaa, yani kama usingizi vile ukanichukua. Nikawa na
Ufunuo kuniita na kuniambia njoo hapa mbele.
Haleluya.
Ameniombea na nimefunguliwa. Mungu awabariki sana.
Piga makofi mbele za Bwana. Huko huru, endelea kung'aa binti. Nenda pale. Nenda pale kwa Neema. Nenda pale kwa mtumishi wa Mungu Neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Teresia Robert. Ninamshukuru Mungu mahali hapa kwa sababu nimeingia humu ndani ya madhabahu nilikuwa sina amani, lakini kwa sasa nina amani na furaha. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Amani, hebu tuonyeshe iko furaha yako. Tuonyeshe furaha basi. Mtu mwenye furaha si anacheza kama hamna muziki.
Nina furaha sana. Nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Haleluya. Sura inaonekana.
Amina.
Amen. Mungu akubariki uzidi kuwa na furaha. Haleluya. Furaha huwa haijifichi. Mpigie Yesu makofi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusogee tena kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Veronica Galius Chaeka, nimetokea Bunju Mabwepande. Nampenda Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumatano, ya Jumanne na siku ya leo. Nimemwona Mungu akinifungua. Nimekuja leo, nilikuwa naumwa tumbo toka juzi, ilikuwa linauma linachoma choma kama kuna miba ndani. Lakini baada ya hapa alivyoanza kuhubiri mama, lile neno nikawa nalipokea. Nimemwona Mungu akiniponya hakika. Na Jumanne nilikuja ile ushauri na saa, akawa anafundisha Pastor Kizito neno la kwamba wokovu ni nini, kwamba wokovu ni badiliko la ndani.
Amen.
Kama mtu umeshaokoka, umefanya kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Angalia matendo yako, jichunguze katika yale matendo. Kwenye maandiko kuna ile ni Warumi anasema matendo ya mwili ni dhahiri.
Zaidi.
Kwa hiyo jichunguze katika kipengele hicho, uko sehemu gani. Baada ya hapo tukaomba, tukaomba, na pia nilifunguliwa. Kuna hali ambayo ilikuwa inajirudia. Baada ya kwenda kwenye darasa lile la Life Transformation, nilifunguliwa, lakini nikawa tena yanajirudia yale matatizo.
Transformation.
Nilikuwa nikikaa miguu inawaka moto. Sasa nikawa najiuliza, mbona nimefunguliwa lakini bado hii hali inajirudia, kila nikikaa miguu inawaka moto. Kwa hiyo nilivyokuja Jumanne, Mungu kanifungua tena, nimefunguliwa, nimepona, ile hali haipo tena.
Amen. Haleluya.
Niliona kama kitu kimejipiga huku usoni, kama mwanga fulani, kama miale ya moto. Baada ya hapo nikakuta mwepesi.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Mpigie Bwana makofi kwa ajili yake. Hakuna tena kichomi cha tumbo na wala miguu tena kuuma.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Bwana ametenda. Endelea kuja Jumanne. Sawa mtumishi wa Bwana. Endelea kuja Jumanne. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu. Mimi hapa ni mgeni. Juzi Alhamisi kuamkia Ijumaa nilitoka Ubungo. Sasa wakati nimesimama kwenye kituo cha daladala, magari ya kwenda mpakani. Tumekaa wamama, walikaa mama mmoja chini, mmoja alikuwa amesimama na mimi nilikuwa nimesimama na wababa wawili. Sasa baadaye tukawa tunasubiria daladala zikawa haziji. Mama mmoja akasema twendeni tukatafuta nini bajaji, na mimi nikawa nimewafuata. Baadaye ikaja gari na mimi nikakimbilia kwenye ile gari, nikamwona yule mama anaita, "We dada, we dada, unaenda wapi huko? Njoo upande kwenye hii bajaji." Akawa ananifoka. Baadaye nikasikia hasira, nikasema huyu mama mbona ananifokea? Kwa nini ananifokea? Sikutaka kumjibu vibaya, nikamwambia mama, nimeenda kumchukua nini abiria, nilikuwa namsubiria rafiki yangu anatoka kazini na yeye. Tumepanda kwenye bajaji, mimi simfahamu huyo mama yule pale. Akaniambia hivi, nilipigiwa simu na baba mtoto wangu, akawa ananifoka sana, ananitukana. Baadaye mimi nilisikia kama kulia, nikampigia dada, nikamwambia dada, hebu jaribu kuongea naye, mimi sipendi. Huyu mama akaniambia ukimaliza kuongea na simu, saidia namba yako. Nikampa namba. Baadaye nikajiuliza huyu mama kwa nini amechukua namba yangu? Asubuhi na mapema nilipomaliza mambo yangu nikampigia simu, mama za asubuhi, salama mwanangu, na mimi nilikuwa nafikiria kukupigia. Naomba nikukaribishe kesho kuna semina ya wamama na wadada. Nimekuona pale kwenye daladala ulikuwa unalia.
Yaani uso wako umejaa huzuni, yani una uchungu. Alivyoanza kuongea vile na mimi nikaanza kufanyeje, nikakata simu nikaanza kulia sana kwa uchungu kiasi kwamba siwezi hata kunyanyuka chini, nimekaa chini. Baadaye akaniambia ngoja nimalize mambo yangu nitakuja kwako. Nikamwambia mama, mimi mwenyewe nakuja huko mpakani. Akaniambia basi njoo nyumbani. Nikaenda nyumbani tukaongea, akanipa maneno ya kunitia moyo.
Haleluya.
Nilivyotoka pale nilihisi yani kusikia amani, moyo wangu umejaa amani.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Basi nilipofika hapa
Haleluya.
leo wakati mtumishi ananiombea amenishika tumbo. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo toka nijifungue, tumbo linauma hadi kwenye mgongo. Yaani kiasi kwamba muda mwingine nikikaa chini, yani nakuwa kama mzee, siwezi kunyanyuka ile moja kwa moja mpaka nitulie kwanza ndo ninyanyuke.
Kwa saizi kunyanyuka unaweza.
Wakati mtumishi amenishika, yani ananiambia roho ya mauti itoke. Nilihisi uchungu mwingi, nilihisi maumivu makubwa sana mpaka nikasema mtumishi mbona sana nikandamiza, sasa mimi nitaanguka, mbona ananisukumiza sana? Nikawa nasikia maumivu. Nilipotoka hapa, nimefika pale nilisikia kama miguu yangu kuna ubaridi, ubaridi umeingia hadi kwenye kiuno. Kwa hiyo namshukuru Mungu mimi na amani. Na yani najikuta sio kama nilivyoingia, yani mimi ni wa tofauti sana, ni wa pekee sana.
Haleluya. Amen. Mpigie Yesu makofi.
Mimi namshukuru Mungu, nilifika hapa asubuhi, nilikuwa tangu nimeamka asubuhi tumbo lilikuwa linaniuma. Baada ya kuombewa pale na pastor, namshukuru Mungu maumivu yameisha.
Maumivu yameisha.
Ndio.
Maumivu ya nini yameisha?
Ya tumbo.
Ya tumbo. Kweli?
Ndio.
Hebu bonyeza bonyeza tumbo lako. Hakuna maumivu.
Hamna.
Pigie Bwana makofi kwa ajili ya uponyaji. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli nilipokuwa nakuja nilikuwa naumwa, miguu ilikuwa imekufa ganzi.
Ehe.
Lakini baada ya kuombewa nimepokea uponyaji, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Uponyaji umeupokea. Hebu ganzi unaisikia, uisikii? Kweli? Hebu fanya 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 hivi. Usikii ile kitu kinalia kama chuma ndi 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 ndi. Hamna.
Asante Mungu.
Usikii?
Sisikii tena.
Hebu fanya fanya tena. Hakuna ganzi.
Hakuna.
Mpigie Yesu makofi ya shukrani. Haleluya, haleluya. Haleluya.